Basi ni wakaribishe katika ibada ya leo, na nimuombe msomaji wetu tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, lakini baada ya hapo tutaelekea katika kitabu kile cha Mathayo 14, na bila kusahau fungu letu kuu katika kitabu kile cha Mathayo 19 na fungu lile la 26. Msomaji wetu utatusaidia katika kitabu cha Wafalme wa Pili, utatusomea lile fungu la kwanza, la tano na la sita.
Wafalme wa Pili 6 mstari ule wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Lakini fungu lile la tano anasema, Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda.
Wafalme wa Pili 6 na lile fungu la kwanza.
Wafalme wa Pili 6 fungu la kwanza. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tutakaapo mbele yako ni padogo kwetu. Fungu lile la tano. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Fungu la sita. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Mathayo 14.
Mathayo 14. Mathayo 14:24 anasema, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. 25. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. 28. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Somo letu la mchana wa leo tumelipatia kichwa kinachosema ya kwamba Mungu wa yasiyowezekana. Mungu wetu ni wa mambo yasiyowezekana. Pale ambapo mwanadamu anachora mstari, pale ambapo juhudi za kibinadamu zinafikia tamati, pale ambapo katika macho ya kibinadamu jambo haliwezekani, kwa Mungu wetu yeye ndipo anapoanza. Na wakati mwingine Mungu wetu alivyo mkuu hazuiwi hata na vitu vya asili, kwa sababu yeye ndiye aliyeviumba.
Tuombe. Asante Mungu na Baba yetu, asante kwa upendo wako kwetu. Tunakualika Mungu wetu ukaje ukazungumze na watoto wako. Asante kwa sababu utatulisha neno lako. Asante kwa sababu tutakapokuwa tumetoka hapa, maisha yetu yatakuwa yamebadilishwa. Asante kwa ajili ya Sabato, asante kwa ajili ya watoto wako. Zungumza nasi sasa Mungu wetu, kwani ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa, ni pelekeni nanyi katika nipelekeni nanyi katika tafakari ndogo katika nchi ile ya Misri, ambayo katika Biblia Takatifu imetajwa mara 600, 700 katika tafakari mbalimbali na katika muktadha mbalimbali. Lakini katika taifa hili la Misri ndipo ambapo wana wa Israel waliishi hapo kama miaka 1300, 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Lakini kuna tafakari nahitaji tujifunze katika taifa hili. Kama miaka 2600, 2500, watu hawa katika karne hiyo, katika enzi hiyo, walijenga kitu cha ajabu sana duniani. Waliweza kujenga mapyramids, na piramidi kubwa sana lile ambalo liitwa piramidi la Giza. Wapendwa, katika piramidi hili ambalo lilikuwa na urefu wa mita 146, lakini lililo na upana wa mraba takriban mita 200. Lakini cha ajabu sana, katika miaka hiyo watu hawa waliweza kunyanyua mawe makubwa na kuyaweka juu kabisa kwenye jengo hili ambalo lilikuwa na mita takriban 146. Katika ulimwengu wa leo, kama tutahoji, kama tutauliza kupata crane, kupata truck crane, mashine ya kunyanyua jiwe la tani 2 mpaka tani 2.5 na kuliweka katika summit ya jengo, kuliweka katika kilele cha jengo ni ngumu sana, na huenda hata Mbeya hatuna hiyo mashine. Lakini watu hawa miaka 2500, 2600 kabla ya Kristo kuja duniani waliweza kujenga majengo makubwa ambayo yameingia katika maajabu saba ya kale ya duniani. Ukiangalia na ile garden inayoelea ya Babeli, hili nalo ni moja katika maajabu saba ya kale ya dunia. Watu wa mitambo mnisaidie kidogo. Yes, hili nalo ni moja ya maajabu saba ya dunia. Lakini wapendwa, nikuambie kitu, watu hawa pamoja na teknoloji kubwa hiyo waliokuwa nayo, pamoja Na uwezo huo wa kiakili waliokuwa nao, wakafika siku moja wakasema, haiwezekani mtu kutembea juu ya maji. It is practically impossible kwa mtu kuweza kutembea juu ya maji, haiwezekani. Wakawa wanachukua theory za kisayansi wakisema, unajua hata kale ka surface tension, kale ka mvutano ka maji, molecule za maji ni kadogo sana, kanaweza tu kusaidia wadudu kuelea, majani ya miti kuelea, lakini si mtu kuweza kutembea juu ya maji, haiwezekani. Lakini wakasema hata msongamano wa binadamu unafanana na wa maji, density inafanana na maji, hivyo ni vigumu sana mtu kuweza kutembea juu ya maji. Lakini wakasema mtu anaweza tu akaogelea, lakini si kutembea kwa unyayo wake juu ya maji. Wapendwa, Yesu alikuja baadaye, ambaye yeye uwezo wake haufati, unazidi asili za dunia. Uwezo wake ni zaidi ya uwezo wa wanadamu. Biblia inasema akawaambia wanafunzi ya kwamba waruke katika ile bahari ya Galilaya waende ng'ambo, lakini yeye mwenyewe akibaki kuwa na maombi ya faragha. Na habari iliyo njema, yeye hakuenda zamu ya kwanza, wala hakuenda usiku wa zamu ya pili, wala hakwenda katika usiku wa zamu ya tatu. Biblia inasema ilipokuwa zamu ya 4 usiku, kuanzia saa 9 hapo mpaka saa 12, wanafunzi wakiwa wameshindwa, wakiwa hawawezi kufanya jambo lolote, wakiwa wamekata tamaa, juhudi za binadamu zimeisha, Yesu akaja akitembea juu ya maji. Yesu akavunja kanuni na taratibu zote, akavunja protokoli zote, kwa sababu yeye ni Mungu wa yasiyowezekana. Yeye ni Mungu wa kile ambacho unaona wewe kimekushinda. Yeye anaweza. Yuko mtumishi wa Bwana Elisha, yuko mtumishi wa Bwana Elisha akasuggest kwa bwana wake, akapendekeza kwa bwana wake, akasema, Bwana, unajua sehemu hii tulioko hapa ni ndogo sana, tunakuomba tupande katika Jordan tukaweze kukata miti tuweze kujenga sehemu. Lakini mtumishi wa Bwana yule alipokuwa katika kukata mti, chuma cha shoka kikaweza kudondoka ndani ya maji, na mtumishi yule kwa huzuni akawa katika masikitiko makuu, kama ambavyo katika Wafalme hiyo hiyo kwenye lile fungu la 15 na la 16, mtumishi mwingine wa Elisha pia naye akikumbwa katika mawazo baada ya kuona majeshi ya Syria, majeshi ya Washami yamewazunguka. Lakini Neno moja kwa Elisha, akamwambia mtumishi yule aliyedondosha chuma cha shoka katika bahari, akamwambia, kimedondoka wapi? Hicho chuma kimedondoka wapi? Mtumishi yule akiwa katika hali ya kukata tamaa, mtoto wa manabii yule akiwa katika hali ya kukata tamaa, kwa imani aliyokuwa na Elisha ambaye Mungu anafanya kazi ndani yake, akaomba, na alipoomba kile chuma kikaelea juu ya maji. Nataka nikuhakikishie mpendwa wa leo ya kwamba Mungu tunayemwabudu si Mungu wa kawaida, sio Mungu wa mchezo mchezo. Ni Mungu ambaye ana uwezo wa kukutoa katika tatizo ulilo nalo. Yumkini umehangaika kwa kipindi kirefu katika ajira, lakini kama mtumishi Elisha alivyoomba chuma kikatoka ndani ya maji, Mungu anaweza akakutoa. Mungu anaweza akakupatia ajira. Pengine ni ugonjwa wa muda mrefu ambao unakusumbua. Namleta Yesu kwako, namleta Mungu kwako ambaye yeye ana uwezo wa kutusaidia yale ambayo sisi hatuwezi. Yeye ana huo uwezo wa kukusaidia. Shida kubwa tulio nayo, hatusomi neno lake. Hakuna sehemu tunayozungumza naye. Tumekalia umbea, tumekalia masengenyo. Mungu hawezi kuja kwa watu kama hao. Tuzungumze naye kwa kupitia neno lake, tuzungumze naye kwa kupitia mafundisho yake. Mungu anahitaji tuzungumze naye kwa kupitia neno lake, maana huyo tukisha kuwa naye atatupatia wachumba walio wazuri. Ataomba chuma kikainuke katikati ya maji. Atatusaidia katika ndoa zetu. Baba na mama watasikilizana, watasikiliza shida za watoto. Watoto wetu watapata elimu nzuri. Huyu Mungu huyu ambaye anavunja kanuni zote za asili, akiwa yeye ndiye muasisi, tukimkaribisha tukamwendea kwa njia ya maombi, hakika tutabadilishwa. Ndio maana Elisha hana wasiwasi wowote. Mtumishi yule mwongofu mpya, hana imani. Alivyoona asubuhi wamezingirwa na majeshi, akawa na wasiwasi, akasema tumekwisha, tumekwisha. Lakini haleluya kwa ajili ya imani ya Elisha. Haleluya! Akamuomba Mungu akasema, ninakuomba Baba uweze kumfungua macho yake, aweze kuona magari ya moto tulio nayo, aweze kuona jeshi tulilo nalo, aweze kuona kila aina ya silaha tulio nayo. Basi mtumishi wa Elisha yule, kusoma Wafalme 6:15, macho yake yakaweza kufunguliwa. Kanisa, asubuhi ya leo tuzungumze na Mungu wetu kwa njia ya maombi. Tunaweza tukamwendea Mungu wetu kwa njia ya maombi na kulisoma neno lake, na kwa kufanya hivyo Hatutakuwa na hofu yoyote, na kwa kufanya hivyo tutakuwa na imani iliyo thabiti, imani ambayo haitetereki, imani ambayo hata ukipata changamoto yoyote bado itaendelea kumtumikia Mungu. Si imani za kusuasua, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Wapendwa, katika uzoefu wa maisha yangu wakati ninasoma, siku moja nikiwa nimelala, na hii ilikuwa ni zamu ya tatu ya usiku, si kama hii ya Yesu aliyowafata katika zamu ya nne. Ikiwa katika zamu ya tatu ya usiku, mwenzetu upande wa pili, yale majengo ambayo yana wings za kushoto na kulia, mwenzetu usiku akawa anachanjwa. Basi akawa analalamika na mwili wake ukawa umedariziwa kama mtu ambaye amesuka mkeka. Sasa tukawa tunajihoji binafsi, ni kitu gani hiki kimempata mtu huyu? Basi kama ilivyo adha, walimu wa nidhamu wakasema hapana, hapana, huyu ni mtu, huyu tu kuna mtu tu ambaye hana nia njema na mwenzake. Basi usiku ule kuliko pambazuka, wale jamaa wote wakala viboko, na lengo likiwa ni moja tu, waweze kumtaja ambaye amemweka chale mwenzake, amemchanja mwenzake mwili wake. Yuko rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa karibu naye, huyu yeye alipokea dozi mara mbili kama sio mara tatu, kwa sababu yeye alikuwa na maswali kadhaa. Alikuja kujaji mpaka anamweka chale ya kwanza, ya pili, kwa nini wewe hukumuona? Basi katika kipigo kile wakafikiri ya kwamba tatizo limeisha. Lakini tukakaa siku ya kwanza, tukakaa siku ya pili, tukakaa siku ya tatu. Yule bwana ilipofika tena majira yale yale, zamu ya saa 3 usiku, majira ya saa 6 mpaka saa 9 hapo, kile kitu tena kikaja, na sasa hivi kilimchanja maradufu. Basi ilipofika kesho yake, kufupisha kisa, kikao kikakaliwa ofisini ya kwamba ni kitu gani hiki, na wenzetu wanaamini katika supernatural power, ni kitu gani hiki? Basi katika kikao chao kile wakafikia maazimio ya kwamba pengine ni kweli hakuna mtu au mwanafunzi anayemchanja usiku. Personally nilivyoziona tu zile chale na nikikumbuka kule kijijini kwetu, nilijua tu huu si nguvu ya kawaida. Basi wakapitisha azimio ya kwamba lakini katika shule yetu hii tuna Waadventista wa Sabato na mwenyekiti wao ndio huyu anayezungumza nanyi hapa. Kwa nini Kwa nini huyu kijana asichukuliwe akalale katika, akashee katika kitanda kimoja cha deka na mwenyekiti huyu wa Waadventista wa Sabato, ambaye yeye Jumamosi hafanyi kazi wala hasomi na siku ya Sabato? Basi shauri lile likapitishwa, wakamleta kijana yule akiwa na chale zake bado ambazo hazijapona vizuri. Basi nakumbuka walimleta usiku ule, ilikuwa ni majira ya saa 2, na wananihoji katika hiki kitanda cha chini na cha juu, yeye utampatia kitanda kipi? Nikiwa na hofu kama wana wa manabii, nikiwa na hofu kama mtumishi wa Elisha, nikajibu tu, anaweza tu kulala popote, mnaweza tu mkamchagulia, anaweza kalala chini au juu. Wakasema hapana, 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 huyu alale juu ili yule mtu akija aanze na wewe. Mimi nikasema sawa tu, anaweza tu akachagua sehemu yoyote, anaweza tu akachagua sehemu yoyote akalala. Sasa ujue na mimi kipindi kile nilikuwa nimesoma soma habari za Daniel. Oh, nikaenda nikasoma Daniel sura ya 9, nikakumbuka miaka 70 ambao Israel walichukuliwa katika utumwa kule Babel. Nilipokuwa nikisoma maneno yale ya Daniel, Daniel akajivika magunia, akajipaka majivu, akimsihi Mungu ya kwamba baba zetu walikutenda dhambi, wala hawakusikia maneno ya manabii. Na hiyo ndio iliyosababishwa sisi tukaweza kuhamishwa na kupelekwa uhamishoni. Lakini Danieli anasoma akanukuu maneno ya Yeremia ambaye alikuwa anasema ni miaka 70 iliyoamriwa. Basi nikawa nasoma pale najifariji, nikasema na mimi itafika kipindi majuma haya 70 yataisha. Lakini katika Danieli 6 fungu lile la 10, Biblia inasema hata Daniel alipojua ya kuwa ile amri imetiwa sahihi, aliingia nyumbani mwake, na madirisha ya chumbani mwake yalikuwa wazi upande wa Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akaomba, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyofanya hapo mwanzo. Wapendwa, katika moto huu ambao nilipitishwa kwao, niliomba sana, niliomba na kufunga. Nilikuwa ninamwomba Mungu katika zamu ya kwanza usiku, zamu ya pili usiku, ya tatu na ya nne. Haleluya! Bwana Wiki ya kwanza ikaisha na lile dude halikujitokeza tena. Hatimaye ikaja wiki ya pili na yenyewe ikapita, hakuna kilichotokea tena. Nikamshukuru Mungu. Wiki ya tatu tunaenda kwa likizo. Miaka 70 ya uhamisho wa Israeli imeisha. Wapendwa, hatuwezi kushinda mambo ya ulimwengu pasipo kuzungumza na Mungu kwa kupitia neno lake. Hatuwezi kushinda mambo ya ulimwengu pasipo kuwa na maombi ya dhati. Tumekuwa tukifanya vitu vya mzaha mzaha, unafiki. Ndio maana hata zaka na sadaka hatuleti. Lakini hao sio watu wa Mbeya mjini. Tumekuwa na mashaka ya hapa na pale, ndio maana tunaogopa hata kujenga jengo la bilioni 2.5. Lakini mchana wa leo nawaletea Yesu ambaye yeye anaweza kutembea juu ya maji. Yeye anaweza yasiyowezekana. Tatizo ulilo nalo mletee, atakusaidia, atakujibu kwa wakati wake. Israel walipofika bahari ya Shamu, wakiangalia nyuma yako majeshi ya Farao, mbele ni bahari, pembeni na pembeni ni mlima. Walimlilia Bwana akafungua njia. Atakufungulia na wewe, atakusaidia. Lakini kipindi cha Daudi, yes, Wafilisti wanalitukana kanisa la Mungu kama vile ambavyo watu wengine wanaendelea kutudharau dharau. Ni jengo gani lile la mawe? Kanisa la Bwana likawa linatukanwa. Katika Biblia inahoji, ni nani alisaidie kanisa la Bwana? Ni nani aliokoe kanisa la Bwana? Lakini kwa kupitia Daudi na jiwe na kombeo akamdondosha Goliati, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa yasiyowezekana. Pale ambapo binadamu anachora mstari, yeye ndipo alikolala, ndipo anapoamkia. Ni tatizo gani wewe ulilo nalo ambalo ukilileta kwa Yesu? Waimbaji wamesema ya kwamba hawajawahi kuona, wanashuhudia hawajawahi kuona mtu ambaye amepeleka maombi yake kwa Bwana na hajawahi kujibiwa. Kwa nini usijibiwe wewe? Mungu wetu ni wa mambo yasiyowezekana. Eti watu wanazunguka tu mji wa Jeriko siku 6, na siku moja wakazunguka mara 7, na mji ule wa Jeriko ukadondoka. Uwezo huo wa Mungu unaweza ukadondosha tatizo ulilo nalo. Uwezo huo wa Mungu anaweza akakusaidia changamoto yoyote ulio nayo. Unachopaswa kufanya, zungumza naye kwa kupitia neno lake. Mwendee Bwana kwa maombi. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Wapendwa, yako mambo kadhaa katika kanisa letu. Tunayo majukumu mbalimbali katika kanisa letu. Kwenye idara ya mawasiliano Tunahitaji vitu vingi sana tuweze kuimaliza kazi yake katika ulimwengu huu. Lakini liko jambo moja ambalo limewekwa mbele yetu, kumjengea Mungu jengo katika sehemu hii. Na jengo hili yumkini linaweza likagharimu mabilioni ya fedha. Lakini siku moja tu nikawa ninajihoji mwenyewe, hivi toka nimezaliwa mpaka umri huu sijafikisha bilioni 3 kweli? Lakini nikasema kwa mshiriki mmoja mmoja, kwa matumizi yote hatujafikisha hizo bilioni kweli. Nyumba ya Mungu imeendelea kukaa katika usafi usiotakiwa. Na sisi tumejifunza ukuu wa Mungu katika sabato ya leo. Jambo hili la jengo, kila mtu akaweze kulifanya la kwake. Kwa aliye mdogo akaendelee kuimba habari ya jengo la Mungu katika sehemu hii. Kwa aliye kijana, dada na kaka katika Kristo, tukaendelee kuimba jengo la Mungu kwa kanisa la Mbeya mjini. Lakini pia tukaendelea kumpigania Mungu wetu kwa kurudisha zaka na sadaka, maana mali na vyote viujazavyo ulimwenguni ni mali yake. Wapendwa, katika somo la leo tumejifunza mambo kadhaa, ya kwamba kwa imani inaweza kumwezesha mtu kushinda jambo lolote, hata hofu inayokukabili. Ukiwa na imani, hata ingalikuwa ndogo kama chembe ya haradali, inaweza kukuwezesha kushinda jambo lolote linalokusibu katika maisha yako. Lakini tukiwa na shaka na uoga, hatutaweza kuimaliza kazi ya Mungu katika ulimwengu huu. Hatutaweza kuifanya kazi ya Mungu katika kanisa hili la Mbeya mjini. Ukiwa na shaka na woga, utazama kama alivyozama Petro. Lakini haleluya, kwa sababu tukimtegemea Mungu tutainuka tena. Msaada wake unaweza kuja hata wakati hali inaonekana kuwa ngumu sana. Na Yesu Kristo yuko karibu hata katika nyakati za hofu na matatizo. Asante, niombe wale waimbaji wangu waje. Yesu anaweza kukusaidia hata katika wakati wa shida na matatizo, tukimtegemea, tukiwa na imani iliyo thabiti, imani ambayo hata wakati wa mateso, hata wakati wa shida inamtumainia Mungu, hata wakati ambako kila kitu kinaonekana hakiwezekani, kwa Mungu yanawezekana. Kwa Mungu kinawezekana. Tukamtumainie yeye, tukamtegemee yeye, na tukaweze kumaliza kazi yake katika ulimwengu huu, naye aweze kuja kutuchukua tukapumzike mbinguni. Mungu awabariki. Mungu atembee na kila mmoja wetu. Mungu akakusaidia katika changamoto unayopitia, maana yeye anaweza kila jambo. Zungumza naye, ongea naye kwa njia ya maombi.
Bwana na alibariki neno lake. Amen.
Tuimbe kanisa.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake ni raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini,
Tuombe. Asante Mungu na Baba yetu, asante kwa ajili ya watoto wako. Kwa namna ya pekee Mungu, mchana wa leo umetufundisha ya kwamba wewe ni Mungu ya yasiyowezekana. Hata pale ambapo watu walikata tamaa, hata pale ambapo ilionekana hakuna njia, Yesu uliwapatia watu wale njia ya kuweza kupita. Kama kanisa lako tunakuomba Yesu, yako mambo mbalimbali ambayo tumekosa njia ya Mungu, tukikufanya wewe ukawa namba moja, utatupatia njia katika mambo ambayo yanayotusibu. Hata jengo ambalo tuna plani kulijenga katika sehemu hii, Mungu ukiwa pamoja nasi tutaweza kupata njia ya kupita. Watoto wako tunapotawanyika sasa kwa ajili ya chakula cha kimwili, ukapate kuwa pamoja nasi, ukaendelee kutubariki katika vipindi vinavyoendelea. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.